Mtazamaji wangu, moja kwa moja tuingie mashinani jioni ya leo. Tunaanza katika kaunti hii ambayo ni kaunti ya kifalme, manake anatoka kule Rais William Ruto. Sasa kaunti ya Uasin Gishu inavunda kwa ufisadi, ni kwa mujibu wa tume ya maadili inayopambana na ufisadi EACC, ambayo imeorodhesha kaunti hiyo kuwa ya kwanza kwa ufisadi tena kote nchini. Ripoti ya EACC imesema kuwa kaunti hiyo inajulikana kwa ufisadi kutoka kwa wananchi hadi maafisa wanaotoa huduma za serikali kwa umma. Na je, wananchi wa huko wanasemaje? Wanatoa hongo kwa jinsi gani? Macharia Mbugua anatazama ama alikutana nao na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi hapa nchini iliwashirikisha Wakenya zaidi ya 5,900 katika ripoti hiyo, na hapa imeonekana ya kwamba kaunti ya Uasin Gishu imedhihirika mara mbili. Ya kwanza inaongoza kwa kiwango cha hongo kinachotolewa kitaifa ambayo ni asilimia 11.12, na ya pili inaongoza kwa kiasi cha hongo kinachotolewa na Mkenya wa kawaida.
Watu wa serikali wenye wanahudumikia watu wa Uasin Gishu wenyewe wanaongoza kwa corruption. Hakuna ofisi yenye unaingia bila kupeana kitu chochote. Huduma ya serikali yenye iko free pale, unapelekwa juu chini, kuja kesho kutwa, kuja kesho ngine, kuja kesho ngine, mpaka ikabidi mmoja wao akufuata kuambia nani, itabidi utoe karibu 4,000 hivi.
Because at the end of the day, people are now willing to even pay before they are being told to give some money. They even tell you, for you to assist me, assist me so that I can give you something.
The opportunities that are ready to serve the youth are very minimal compared to the number of the youth that we are having.
Maybe people are competing for that one opportunity. They are more than even 300. So for them to succeed, I think those who have money will buy or will bribe so that they can get.
Mwanzo ni mapendeleo, na sasa unakuta wengi wengi, ukipata mahali watu wengi wanaongea lugha moja. Sasa unajua wote wote wanafaana. Lakini kama wamechanganywa unajua ni ngumu. Sasa mkienda muongee lugha moja, aseme tuende hapa tuambie jamaa hivi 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 atatoka kitu. Lakini watu wamekuwa wamechanganywa na kuwa poa sana.
Aidha, kitaaluma wale wanaoongoza katika maswala ya hongo ni idara ya polisi wakifuatiwa na mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA pamoja na mawakili na ile pia wale wanaojiita askari wa kaunti. Nikiripotia NTV Mashinani, mie ni Macharia Mbugua katika kaunti ya Uasin Gishu.